Yes, what's good my people? Hope mtakuwa mko poa. Siku ya Jumatano, kumekucha, kumekucha, kumekucha bwana. Watu kibao mitaani, misere around, wazee wa kazi hao kama wote. Mna mkamatwaji wala mkamataji hapa bwana. Watu tunaendelea na mishemishe zetu kama kawaida, kila kitu kinaenda kama kawaida, misere kama kawa, gari kibao, watu kibao, wafanyakazi kibao, mishemishe kibao bwana. Achaneni na mambo ya media na wadanganya danganya, sijui watu wanaingiliwa huko wanaingiliwa kule, wanakamatwa huko wanakamatwa kule, kazi haziendi, sijui nini. Hii miji yote inaendeshwa na wahamiaji, ndugu yangu. Wahamiaji ndo wanaikuza hii miji na ndo uchumi unapanda kwa sababu ya sisi wahamiaji, hamna mwingine. Bwana, bila kusahau Dnyota Travel Agency hapa kama kawaida. Bwana, niko misere, niko round, bila kusahau matapeli wanaotumia jina langu kutapeli. Naomba tuwe makini nao kama kawaida. Namba zangu za simu ni mbili tu, Tigo 0710655529 na Marekani jumlisha 15167783253. Sina namba nyingine. Tuwe makini na matapeli bwana. Najua wengi mna ndoto za kuingia huku nchi kama hii, njoo nikufanyia process za visa ili uweze kuingia kiuhalali, ili asije akakukuta na wewe yakamatwa kamatwa, wakati una uwezo tu wa kuingia kiuhalali vizuri tu bila pressure. Njoo tufanye process za kiuhalali na wewe uingie huku kiuhalali. Naye bwana, na pia nataka niwape ushauri kwa wale wa Afrika wa Tanzania ambao tayari wako Marekani, usipende kukaa nje ya miji. Huko nje ya miji kwa matatizo kama hayo kutokea tokea, sijui kuja kuingiliwa ndani, kukamatwa, kurudishwa, sijui nini, yanatokea sana, lakini sio kwenye miji mikubwa kama hii tunayoishi sisi, sio sana hayo mambo bwana. Na mpaka wakufate katika mji kama huu wa New York City, it means kwamba tayari wana taarifa zako zote, yaani washachongeshwa na mtu kwamba bwana, pale kuna Mwafrika yule hana vibali, hana chochote, anaishi pale, au mimi naishi naye ndani pale na vitu kama hivyo, hapo sawa. Lakini kwamba wao tu from nowhere waje, hapana, haviwezekani hivyo vitu, wala hawajui hata unapoishi, wala habari na wewe hawana, unless labda ukiwa tayari uko kwenye record za polisi, makesi, kukamatwa, matatizo, hapo sawa. Kwa hiyo yes, ndugu zangu, karibu tufanye process za visa uje zako Marekani, au tufanye process za visa uende Ulaya, au tufanye process za visa uende Canada, Australia, wapi, au uje Marekani hapa. Ni wewe mwenyewe maamuzi yako. Hapa mishemishe zinaendelea kama kawa, kazi zinaendelea vile vile kama kawaida, bize bize ni ile ile, watu kama kawaida wako na mishemishe zao, hawana habari, wako bize. Hapa mimi simuoni ice cream wala barafu hapa. Hamna ice hapa polisi wala barafu. Bwana. Hakuna ice wala barafu hapa. Hakuna ice cream wala koni hapa. Simuoni hata mmoja hapa. Wako wapi? Oh, unakamata kamata.
Smoke weed, I got dimes, nicks, dogs, whatever you need.
Yeah, smoke, but I'm good right now. Thank you. Anataka kuniuzia bange, anauza bange. Bwana anataka aniuzie. Bwana. Intaneti la bure ile hapo, ile nakaa tu hapo nakula neti. Bwana. Watu nyomi, watu kibao wamejiachia kwa watu around. Hamna ice hapo wala ice cream hapo. Watu tuko busy na mishemishe zetu kama kawa. Mambo yanaenda kama kawaida, bwana. Watu wanapiga kazi zao kama kawaida. Kwanza kuvizia watu hao watalii matiketi ni wako kama kawa. Yaani mishemishe zinaenda kama kawaida. Nitajaribu kuzunguka mitaa mingi mingi. Labda siku nitapata bahati kugumiana na waisi wanakamata kamata watu wa kuwarudisha. Maana mwenyewe nina maswali yangu nataka niwahoji. Bwana, niwahoji maswali yangu, labda niwape point. Nataka niwapige point, yani zile zamana zile, bwana. Niwapige mapointi ili ni wakati jazi, ni wakati wengi. Ya, mzungu asikie baridi ya. Lakini wewe asikie baridi. Shauri la madawa huyo.
Baridi kwake hatari ona. Sasa hivi ujue kipindi cha baridi. Kwa hiyo hii baridi sio watu wengi wanatoka toka nje, wanapenda kutoka toka. Mimi mwenyewe tu nimetoka nje hapa kwa mpango tu mmoja, nafanya kilichonileta nje, basi narudi zangu ndani. Kutokana ni baridi, kuzurura zurura nayo baridi inapiga, naumiza. Kwa hiyo si vizuri. Basi tuko pamoja ndugu zangu.